Tayari mbele yangu ni naye mwanadada Wema Sepetu. Mambo vipi?
Poa mzima.
Umependeza sana leo.
Kawaida yangu.
Ya, kama unavyoona. Nani amefanya madoido haya ndani ya?
Anaitwa Kenny the Brand. Kenny the Brand ndo kanivalisha chini na viatu kutoka Ladies Choice. Hizi gele sijui na nini amenivalisha dada mmoja wa Kinigeria anaitwa Precious. Yeah.
Hii ndo trendi mpya sasa hivi ama?
Trend mpya kwa trend sijui, mi najua tu ni vazi la Kinigeria na ndio maana hata hizi huwezi pata hapa, lazima uziagize Nigeria. Yeah.
Turudi kwa Wema, mambo ya mahakamani yameisha kabisa.
Ndio.
Ni jambo ambalo kila mtu analifurahia nadhani.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Limekupotezea deal kiasi gani?
Well, na siwezi sema limenipotezea deal kwa sababu sijui kitu gani ambacho kilikuwa kinatakiwa kutokea na sijakipata, lakini tu muda ulipoteza sana, na kuna kipindi ambacho unatakiwa kufanya kitu fulani lakini huwezi fanya kwa sababu unajua kuna kesi tarehe fulani na maybe hicho kitu kimeangukia tarehe hiyo hiyo ya kesi, so inabidi ucancel ufanye mambo ya kesi and then hivyo ishe, lakini alhamdulillah tumelivuka na hilo nalo limepita.
Kupitia hili umejifunza nini?
Kujifunza nini kivipi? Mwanchimba? Hapana, hivyo. Well, sijui. Kiukweli hilo
Down,
swali nitaliacha.
lakini kuna ups down za maisha.
Kuna ups and downs, yes, za maisha, lakini hilo nitaliacha. Hilo I choose not to jibu it.
Zungumza kwamba kuna baadhi ya yani wema wako binafsi umekupotezea vitu vingi sana. Hii inaomba uifafanue kidogo kwa sababu kauli hii uliizungumza wewe na sasa hivi umebadilika.
Wema wangu
Ya wema wako ule ukarimu wako, mtu anakuja hii marafiki,
wanasemaga kwamba watu wenye roho mbaya wanafanikiwaga sana na wanakuwa wako selfish. Sasa mi roho hiyo sijajaliwa, kila nikijaribu kufanya kuwa na roho mbaya najikuta nashindwa, kwa sababu Mungu akikupa roho mbaya kakupa, akikupa roho nzuri ndo hiyo basi. Sasa sometimes roho yangu nzuri pia inaniponza, but then what to do, it is what it is.
umebadilika sasa kuwa na roho mbaya sasa hivi.
Tajitahidi, tajitahidi niwe na roho mbaya.
Angalia labda kwenye haya matukio na hiyo roho yako nzuri, ni kitu gani ambacho unahisi kilikuponza
Unaniuliza maswali ambayo thank God.